الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita babu قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. الآية. تلفيك قول المصنف رحمه الله قال: وقوله أفحكم الجاهلية يبغون. تمام الآية: ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. أفحكم الجاهلية يبغون, je, wao wanataka hukumu za kijahiliya? ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون, na nani aliye mwema zaidi katika kuhukumu kuliko Allah kwa watu wenye yakini? Afa hukma istifhamun inkariyun yadullu ala anna hadha al-amr munkar. Kija istifham inkari, maana yake hili jambo ambalo linalouliziwa hapa ni jambo la munkar, ovu. Je, wao wanataka hukumu ya jahiliya, ya kijahiliya? Waljahiliya ma kana qabla alislam, na ikitajwa jahiliya ya kusudia yale mambo yaliyokuwa kabla ya kuja kwa Uislamu. Wa kullu ma khalafa alislam fahuwa min aljahiliya, na chochote kile kinachokhalifu Uislamu basi chahesabika ni katika mambo ya kijahilia. Kwa hivyo ni yale ambayo yalikuwa kabla ya Uislamu, na baada ya kuja Uislamu jambo lolote linalokhalifu Uislamu litahesabika kuwa ni katika jahiliya, kwa sababu mambo ya kijahilia yalikuwa yakikhalifu Uislamu. Afa hukma aljahiliyati yabghun ay yatlubun, je, wao wanataka hukumu ya kijahilia? Waman ay la ahada, hakuna yoyote ahsanu min Allah hukman. Hadha min isti'mali af'al at-tafdhil فيما ليس له في الطرف الآخر مشارك. Na hili jambo ni muhimu sana kufahamika kwa talib al-ilm, litakurudishia shubha nyingi ambazo mara nyingi hutumia ahlul batil. Ikisema kuwa Allahu ni ahsan, ni mbora zaidi wa kuhukumu, haimaanishi kuna wengine ambao waruhusiwa kuhukumu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi kuwa kuna wengine ambao waweza kuunda sheria kwa wanadamu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min istimali af'al at-tafdhil fima laysa lahu fi at-taraf al-akhar musharik. Hii ni katika kutumia af'al at-tafdhil ahsan katika jambo ambalo upande wa pili hakuna mwenye kushirikiana na yeye. Na mfano wake Nani akumbuka mfano wa karibu ambao watu wa batil wautumia pia mfano katika kuthibitisha batil yao? Naam. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin haimaanishi kuwa kuna wengine wanaoumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora mwenye kuumba, lakini hakuna mwingine anayeumba. Kadhalika ni katika kutumia af'al at-tafdhil fima laysa lahu fi at-taraf al-akhar musharik. Al-Jufri as-Sufi hadha al-Quburi asema kuwa mawali waweza kuumba mtoto katika matumbo ya mama zao bila ya baba. Mawali, na haya maneno simsingizii, ayasema na iwe itakidhi, bali iwe yatetea kuwa wali aweza kuumba. Na hii mimi najua wafuasi wake huwa wakasirika. Hadha shirk tafawaqa ala shirki Abi Jahl, hii shirki hii imezidi shirki ya Abu Jahl, kwa sababu Abu Jahl na Abu Lahab na wenzake Allah sema wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Hawapingani kuwa anayewaumba ni Allah peke yake, aliyewaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini leo utapata mtihani wa watu na vilemba, ukimuona vile mandhari yake ilivyo, lakini asema maneno kama haya kuwa mawali waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, mtu aweza kushangaa kwa nini asema hivyo? Akaulizwa akasema fatabarakallahu ايش? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin faathbata anna hunaka man yakhluq min dunihi. Si mafahamu. Allah amethibitisha sema katika hii aya kuwa kuna wengine waumba pasi na yeye, basi yeye ni mbora tu katika wale wenye kuumba. Kwa hiyo wali aweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua, ukimtetea mtu usitetee katika kila kitu, basi katika hili pia. Allah subhanahu wa ta'ala akijiweka yeye na wale wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, sema afaman yakhluqu kaman la yakhluq, je, yuko sawa yule anayeumba na yule asiyeumba? Sasa ikiwa kuna wengine waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mshaweka sawa na daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake Al-Khaliq, ndiye muumba subhanahu wa ta'ala, na katika sifa zake yakhluqu subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, tizama alivyoiona hii aya kuwa aweza kutia shubha pale ndani, akasema ahsanul khaliqin, kuwa Allah maana yake amethibitisha kuna wanaoumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la, hadha min istimali af'al at-tafdhil fima laysa lahu fi at-taraf al-akhir musharik. Hii ni katika kutumia af'al at-tafdhil katika jambo ambalo upande wa pili hakuna anayeshirikiana na yeye, na hii yatumika katika lugha ya Kiarabu. Na hapa ndio utakuja kuona zile hanjama wanazozifanya makhurafi. Utawasikia hawajui lugha wale, hili jambo sahali kama hili la wapeleka mpaka kuthibitisha kuwa kuna wanaoumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani si jambo dogo. Athibitisha kuwa wali aweza kuumba mtoto katika tumbo la mwanamke bila ya baba. Subhanallah, itakuwa ni muujiza vipi Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam? Kala aulia wangelitoka kama Isa alayhi salam wengi sana, manake mawali waumba bila ya baba. Kwa nini ikawa Isa alayhi salatu wasalam amezaliwa kwa muujiza? Kwa sababu amezaliwa bila ya baba. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba bila ya baba. Na akasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hii ni qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nimesema ni muhimu kufahamu haya, sababu kama shubha kama hii mtu akipewa aweza kunyamaza, lakini sasa ahsanul khaliqin, atakuwa hapa amethibitisha kuna wengine wanaoumba. La, sio maana yake.
Bali ametumia af'al at-tafdhil fima laysa lahu fi at-taraf al-akhar musharik. Kwa hakuna mwingine anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwingine anaweza kusema lakini si kuna watu watengeza sanamu, alipulize roho ile sanamu lilipulize roho, ndio kuumba. Kuchukua gogo ambalo tayari lishaumbwa kisha ukachonga chonga, ndio kuumba huko, si kuumba huko. Fahamiana hapa. Tayeb. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون، أي عند قوم يوقنون فإنهم هم الذين يتدبرون الأمور فيعلمون أن لا أحسن حكما من حكم الله. Kwa watu walio na yaqini, wao ndio wanaozingatia mambo wakajua kuwa hakuna mbora kama Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhukumu, na hakuna hukumu iliyo bora kama hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية: ينكر تعالى على من خرج عن حكم الله تعالى. Allah subhanahu wa ta'ala awakemea na kuwakataza wale wanaotoka katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala almushtamili ala kulli khairin wa adlin, hukumu ambayo ndani yake ina kila khairi na uadilifu, wanahi an kulli sharrin, na ndani yake kuna makatazo kutokamana na kila shari. Yunkiru ta'ala ala man kharaja an hukmi Allah ta'ala ila ma siwahu min al-ara'i wal ahwa'i wal istilahat allati wada'aha ar-rijalu bila mustanadin min shari'ati Allah. Allah akawakemea na kuwakataza wale wanaotoka katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaenda katika hukumu isiyokuwa yake, katika rai na matamanio ya nafsi na istilahat ambazo zimewekwa na wanaume bila ya kutegemea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kana ahlul jahiliyati yahkumuna bihi min ad-dalalat والجهالات والأعراف القبلية, kama vile walivyokuwa watu wa kijahilia wakihukumu kwa mambo ya kijinga kabisa, wakiweka katika maisha yao hukumu za kipuzi za kijinga sana. Kadhalika wakawa wahukumu kwa tamaduni zilizozoeleka katika makabila yao, a'raf. Kwa mtu kwa mfano amefanya kosa fulani, sheria ya Allah yasema kadha, lakini yeye akaenda akahukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amefuata hukumu ya nini? Ya jahiliya. Amefuata hukumu ya kijinga ya kijahiliya, na hili jambo amelikataza hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab أن من ابتغى غير حكم الله من الأنظمة والقوانين الوضعية فقد ابتغى حكم الجاهلية. Yoyote ambaye atafuata hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kanuni ambazo zimetungwa na watu na andhima hizi zilizotungwa na watu, faqad ibtagha hukma aljahiliya, huyo amefuata hukumu ya kijahiliya. Tizama kwa mfano, ukitaka kujua kuwa hizi hukumu ni za kijahiliya na hazina uadilifu ndani yake. Kuna mmoja asema twataka demokrasia, demokratia, wa man khalafana qata'na unuqa, na yote anayetukhalifu sisi tutamkata kichwa. Tunataka uhuru, demokrasia, yeyote atakayetukhalifu tutamkata kichwa. Sheikh Muhammad bin Umar Bazmul hafidhahullah alijibu katika Facebook hivi akasema, idha kunta sataqta'u raqabata man yukhalifuka fa aina alhurriya, ikiwa wewe unataka kumkata kichwa yule aliyekukhalifu wewe, basi huo uhuru uko wapi jamani? Si nyinyi mwadai kuwa demokrasi ni uhuru, na sisi tuacheni tuseme kuwa hukumu ya Allah ni bora, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko demokrasia bila shaka. Kwa hiyo kama vile una uhuru wewe wa kusema kuwa hii ndiyo kanuni, hii ndiyo sheria, ni sawa wewe sema hivyo, sio katika kulingana na kanuni inavyosema. Na sisi tusema kuwa bora zaidi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Lau kama watu wangekaa chini wakazingatia. Ma yustafadu min al-aya, awalan wujubu tahkimi shari'ati Allah, wajibu wa kuhukumu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu, ni wajibu kuhukumu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tukizungumzia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingi akili za watu zaenda kwenye hudud peke yake, hudud kwa mtu akifanya hivi hadi yake ni kadha, lakini hadha fi hayati almuslim, katika maisha yote ya Muislamu, inil hukmu illa lillah fi as-salah, inil hukmu illa lillah fi az-zakah, inil hukmu illa lillah fi al-hajj, inil hukmu illa lillah, khudhu anni manasikakum. Kwa katika ibada zote anazozifanya Muislamu lazima ahukumiwe na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si swala waiswali unavyotaka wewe kisha wewe wapiga kelele inil hukmu illa lillah wa anta la tusalli kama salla an-nabi sallam. Iko wapi hukumu ya Allah katika swala? Iko wapi hukumu ya Allah katika zaka? Lazima uitoe zaka kwa mujibu wa sheria ilivyokuelekeza, ni sheria ya Allah. Kadhalika katika haji. Kwa hao wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bid'a, pia hao wakhalifu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia. Hivi kuna mbora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhukumu na kuamrisha mambo ya ibada aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Kwa hivyo isiende akili kwenye hudud peke yake tukasahau kuwa maisha yote ya Muislamu yatakikana yahukumiwe na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, anna ma khalafa shar'a Allah fahuwa min hukmi al-jahiliyyah, chochote kinachokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika hukumu ya kijahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala amrisha jambo fulani, wewe waenda kinyume, ile hukumu itakuwa ni ya kijahilia. Na kitendo anachokifanya hata Muislamu kinachokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile kitendo anachokifanya tambua amefanya kitendo cha nini? Cha kijahilia, kwa sababu cha khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, bayanu maziyati ahkam ash-shari'ati wa annaha hiya al-khairu wal-'adlu war-rahmatu, kubainisha ubora ulioko katika hukumu zilizoko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ndiyo bora, ndiyo uadilifu, ndiyo rahma kwa watu. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rehma kwa wanadamu lau kama wangelikuwa wajua. Na hili jambo kila mmoja alikiri ambaye wafahamu na kuelewa mambo. Nitawapa mfano tu muelewe, mfano tu ambao ni hai tuuona kila siku. Ushawahi kwenda kwa sonara hapa kwetu? Hapa kwetu hapa ukienda kwa sonara, kama hujakwenda hebu jaribu siku moja, nenda kaulizie tu bei ya dhahabu, sawa? Kisha uangalie utapita milango mingapi mpaka ufike kwa sonara huko ndani. Wa kwanza kufunguliwa, Kisha wafungwa na ufunguo tena, ufunguliwe wa pili, kisha upite ufungwe. Hata ukiiba uko ndani ubaki huko huko. Ikiwa unataka kuiba baki huko huko ndani. Jamaa piga piga mfumo, alafu huku kumezungukwa na vioo bullet proof, bullet proof. Hata ukapiga risasi mle haiingii, namna kulivyowekwa. Au sehemu za kuchange senti, zile sehemu zile zimetengezwa kwa ajili ya kuchange senti, utakuta kuna vioo kama vitano vimeunganishwa hivi, ukipiga ingia kwenye kile cha kwanza tu. Haya, nenda Saudi Arabia, mamlaka. Mimi nawapa mfano hai kwa wale ambao washaona. Ukienda pale Masjid al-Haram ama al-Masjid an-Nabawi, wakati wa zahma unaotaka wewe, ikiwa ni wakati wa Ramadhani 10 la mwisho, ikiwa ni wakati wa haji, kwenye zahma ile, alafu nenda kwenye duka la dhahabu, kuna geti pale afunguliwe kifungwa, wako wauzaji tu wamesimama pale, waja pale wataka hii ashika iangalie airegeshe, na hii angalie iregeshe. Hawana silaha, hawana chochote, wamesimama tu pale. Wewe angalia dhahabu unaotaka chukua. Nenda kwenye kuchange senti kule, hakuna vioo vya kuzuia risasi wala nini. Kwa nini hivi? Ushawahi kujiuliza kwa nini kuna amani kiasi hiki? Kuwa mtu haibi pale, kuko na amani kabisa. Sasa ikiwa mtu ajua nikijepa kwa siri na imefika nisabu ya kukatwa mkono, mkono wendao huo, na ukipita mara ona yule alijepa yule, mkono ukenda. Wewe wafikiria kesho kutatokea mwingine afanye kitendo kama hicho? Sasa ingia uibe na bunduki kwa mfano, ukashikwa, ni wewe ndio uliiba na bunduki. Inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard. Sasa angalia vile wafanya, washikwa kisha wakatwa mkono wa kulia hapa juu hapo, katwa hivi, kisha wakatwa mguu wa kushoto min khilaf, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia wakatwa, swatolewa ule mkono kwa huku angalia kap, na guu la katwa kap, kisha wachukuliwa msalaba, gogo lile la msalaba, kisha wadungwa na misumari pale, wasulubiwa pale, wadungwa na jisumari lile kubwa lile kaka, kisha kwa tafutwa barabara, watu wapita wengi pale, kisha waanikwa pale juu. Si ati utasaidiwa na madawa kuzuia damu, ndio wafa hivyo. Hey, paka ufe hapo juu. Billahi alaikum, akifanywa mmoja hivi itapita miaka mingapi paka mtu afikirie kuiba kimabavu? Baada ya hapo ndio utajua kuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rahma kwa watu, lakini watu hawajui. Leo tuona visa vingapi vya watu wauana, vijana humu, amdunga mtu kisu amuua, kisha hajulikani nani, na akishikwa atalipiwa bondi. Mara sijui wasikie haki za kibinadamu zasema kuwa huyu asiuawe, maisha ya binadamu ghali, na yule aliyeuawa. Sasa sikiliza, siku moja tuko mamlaka kule, kwenye habari kaletwa, kuna vijana 6-7 hivi walimteka nyara mtoto wa kike, wakaenda wakamnajisi, kisha wakakimbia kwa unyama sana. Wale vijana wakakamatwa. Walivyokamatwa wale vijana, ikapitishwa hukumu yao, wakatwe vichwa kwa kile kitendo kiovu walichomfanyia huyu mwanamke. Ni mwasema Uislamu uchungi haki za wanawake. Wale vijana si wameshirikiana kufanya kile kitendo, wote walimnajisi yule mwanamke, waliyadhu billah, wakakatwa vichwa wote. Sikiliza vile walivyofanya. Kisha wakasulubiwa bila ya nini vichwa, kisha vile vichwa vikaangikwa upande wao wa kulia ama kushoto hivi, vyalewa lewa pale. Billahi alaikum, kweli si mtu akimwona binti ya mtu atamheshimu baada ya hapo vile na aibu zile?
Ila hilo ameua kwa kukusudia na akili yake timamu, ameua, amemuua nafsi ambayo haifai kuuawa. Si huyu naye pia hukumu yake auawa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, an-nafs bin-nafs. Kwa hivyo yeye ameua, auawa. Akiuawa kesho hakuna mwingine atathubutu kwenda kuua mtu ambaye haifai kumuua. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, katika kulipiza kisasi ndani yake kuna uhai, lakini hawalijui hili isipokuwa wale wenye akili. Kwa sababu huyu anayeua akiuawa, mwingine hawezi kuua akijua kuwa mimi nikiua na mimi pia nitauawa, lakini naua. Kuna nchi nyingine atolewa na bondi akifungwa sana miaka 18, kisha baada ya miaka miwili waja msamaha wa kiongozi, atolewa, arudi mtaani, auwa tena. Mara ngapi yashafanyika mambo kama haya? Kwa hivyo kuna ubora wa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu na rahma. Kumalizia, anna tahkim alqawanin alwad'iyya والنظم الغربية كفر, kuhukumu kanuni zilizotungwa na watu na nidhamu za kimagharibi ni kufru. Ama ni wakati gani mtu hukufuru akatoka katika Uislamu na wakati gani hatoki katika Uislamu? Wanaoviona wamelizungumza hili katika vitabu na kulifungua na kuliweka wazi. Kwa Khawarij wasije wakatumia kauli kama hii. Kwa mfano Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, waona Sheikh Al-Fauzan mwenyewe amesema kwa hivyo kiongozi fulani kafiri na yule kafiri. Mambo hayaendi hivyo. Haya mambo yaenda kimisingi ya kielimu kwa dalili za Quran na Sunna. Wakati gani mtu akihukumu kwa sheria isiyokuwa Allah hukufuru na wakati gani hakufuru? Hayo mambo yameelezwa katika vitabu vingi walivyoandika wanaovioni kuhusu hilo. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ana risala nzuri sana inayozungumzia haya masala ya kumkufurisha yule ambaye hahukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati gani huwa ni kufrun akbar na wakati gani huwa ni kufrun duna kufr, yani kufrun asghar. Na hii risala katika jambo zuri ambalo liko ndani yake ni kuwa takdim ni ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kisha kuna takrid ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa hivyo wameshirikiana maimamu watatu katika asri yao katika hii kauli. Asikudanganyeni mtu, hawa ndiyo aima katika asri hii tunaoishi, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa ukiitaka hukumu hiyo kikweli, rejelea hii risala, soma yale aliyoandika Sheikh Al-Albani akamuunga mkono Sheikh Ibn Baz rahimahullah na kufanya ta'liq na taqdim, kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.